Kwa mama namna ambavyo anawasaidia watu wenye uhitaji.
Zikipatikana upande wa kulia, lakini mbele na hata kwenye upande wangu wa kushoto.
Kwanza ni jambo ambalo linafurahisha sana kiukweli. Mama amekuwa ni mtu ambaye anasaidia sana watu na kiukweli tunamwombea sana sana, kwa sababu hili jambo ni kubwa sana, na pia sifa ziende kwa Steve Nyerere kwa kitu kikubwa hichi ambacho amekifanya.
Meza zote zitatuhudumia vizuri na vijana wetu wa itifaki watatusaidia kutukaribisha kwenda kwenye chakula. Lakini basi dua za tangulizi zilizofanywa na mashehe wetu
Kiukweli ni watu wachache sana ambao wana moyo kama huu wa kujitolea, na kama ninavyosema siku zote, maisha yetu ya kuishi hapa duniani ni upendo.
zitachagizwa baadaye tena kwa kufanya dua maalum ya ufunguzi wa matokeo yetu ambayo itafanywa na viongozi wetu wa dini, wawakilishi wa madhehebu ya dini ya Kiislamu na madhehebu ya dini ya Kikristo.
Kwa hiyo hichi ni upendo na sio kitu kingine. Kwa hiyo nimefurahi kuwepo hapa na ni kitu ambacho kinanifariji sana na kinanifurahisha sana moyo wangu, na tujifunze kupitia hili.
Okay. Sasa wewe ni miongoni mwa watu ambao nje ya hii huwa unasaidia watu mara kwa mara wenye uhitaji.
Baada ya chakula, tutaendelea na ratiba yetu
Yeah, sure.
ambayo nimesema mwanzo itakuwa ni ratiba fupi
Okay. Kupitia wewe ni kiongozi wa dini sasa hivi.
kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri.
Kuna siri yoyote ya mafanikio mtu anapokuwa anasaidia watu wenye uhitaji?
Wakati mnapata chakula, namkaribisha msanii wa Bongo Flava ndugu yetu Linex.
Yaani hakuna kitu kikubwa kwenye maisha kama kutoa. Yaani kuna siri kubwa sana kwenye kupata ukiwa unatoa.
Yeye ataendelea na burudani,
Kwa hiyo the more you give, the more you get.
Okay. Na hii tabia ya kutoa hata mwanao Krish wewe unamfundisha?
atatoa burudani yake ya kutosha hasa kwa watu wakubwa na baadaye wasanii wengine.
Tena yeye ndo sana nadhani kuliko mimi.